Nini bora kwa Watanzania wote, walikuwa ndo kusudio lao. Mashindano yamefanyika nyumbani, ilikuwa kusudio ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini haikuwa nini kwetu, haikuwa riski kwetu sisi.
Mwanahamisi, unadhani tumekwama wapi? Tulikuwa mabingwa watetezi, lakini pia katika mechi zilizopita tulikuwa wagumu sana kuruhusu magoli, lakini leo tumekuja kuruhusu magoli mawili na kupoteza ubingwa. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Mimi naamini timu inapofungwa ndio inapoonekana makosa.
Jitu kubwa shababi.
Mimi naamini katika mchezo wa mpira makosa, unapofanya makosa ndio inapotokea tatizo. Mimi naamini tumefanya makosa madogo ndio akatokea akatugharimu.
Kwa upande wa mwamuzi unazungumzaje performance yake?
Mimi nawapongeza waamuzi, ni wazuri, kwa sababu siwezi kuzungumzia waamuzi wabaya. Wamechezesha vizuri labda, kwa sababu mwamuzi naye ni binadamu, anakosea, labda kuna sehemu aliteleza. Mimi naamini hilo mwenyewe kaona. Lakini kwa nikitoka nje kwenye mchezo, mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana. Mimi naamini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ukiangalia performance ilikuwa kwetu sisi. Kwa hiyo kuna makosa ambayo tulikuwa tumetumia yametugharimu.
Unawaambia nini Watanzania ambao wengi wamepata jeraha kutokana na kukosa ubingwa huu?
Mimi naambia Watanzania kwa sababu inabidi waipongeze timu yao, kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya tatu, kwa hiyo ni mara mbili. Kwa wale ambao walikuwa wanautafuta au sisi tulikuwa tunautetea, kwa wale walikuwa na nguvu sana ni wale ambao walikuwa wanautafuta, kwa wanajituma kadri ya uwezo wao. Na sisi tulikuwa tunajituma, lakini naamini ilikuwa sio bahati yetu sisi, kwa sababu ukiangalia mwanzo wa mechi zetu mpaka mwisho wa mechi, naamini kulikuwa hakuna timu ambayo inatuzidi sisi. Kwa hiyo yale makosa madogo madogo ndio yametukosta.